Bwana apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tena tumekutana siku ya leo. Ninakuja kuzungumza na wewe. Wewe ambao umesumbuka vya kutosha na magonjwa. Inawezekana kuna mahitaji ambayo umeshawahi kuyaomba, umeteseka miaka mingi, lakini hujapata majibu. Inawezekana wewe ni mgonjwa ama wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini bado mambo hayajaenda vizuri. Kufika hatua mpaka unaanza kunena mambo ambayo yanakuwa ni mazito mbele za Mwenyezi Mungu, mpaka unafika hatua ya kulaumu sana. Na kukumbushia kisa cha Ayubu. Baada ya kuteseka vya kutosha, Ayubu alianza kulaani siku yake ya kuzaliwa. Alisema mambo mengi mabaya juu ya siku yake ya kuzaliwa. Lakini nikukumbushie, Mungu wetu akamjibu Ayubu siku moja. Tusome 40, kitabu cha Ayubu sura ya 40 mstari wake wa 6. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, jifunge viuno kama mwanamume, mimi nitakuuliza neno nawe niambie. Je, hata hukumu yangu utaibadilisha? Mungu anamuuliza Ayubu, hata hukumu yangu utaibadilisha? Utanitia mimi hatiani upate kuhesabiwa haki? Utanitia mimi Mungu hatiani ili uweze kuhesabiwa haki wewe Ayubu? Ama utaibadilishaje hukumu yangu? Bwana apewe sifa. Hili neno fupi linataka kukukumbusha ya kwamba inawezekana matatizo yako ni mazito, lakini usifike nafasi ya kuanza kusema mambo mengi na mabaya kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya huyu Mungu wetu, na kufikiria Mungu hayupo, mbona anioni? Hapana. Mungu anauliza, utaniweka mimi Mungu hatiani ili wewe uhesabiwe haki? Ina maana utanionesha kwa watu kwamba mimi Mungu ni mbaya. Utakwenda unanitangaza kwa watu mimi Mungu ni mbaya kwa sababu wewe upone hayo magonjwa yako, au kwa sababu hujapona magonjwa, mimi Mungu utanipelekea sifa mbaya. Mwenyezi Mungu anakuambia hapana, hawezi akabadilisha hukumu yake, yeye atabaki kuwa Mungu tu. Ukubali kushuka, ukubali matokeo. Ikiwa unaumwa, wewe kazi yako ni kumuonesha Mungu. Yeye ndiye aliyekuumba, alijua siku moja utaumwa. Wewe hauwezi ukajiponesha, maana neno la Mungu linasema tunaweza yote kwa yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo yeye ndiye anawapa wanadamu nguvu. Jitahidi sana, usiwe mwenye kuwa na mawazo mengi kwamba Mungu amekuacha. Hapana. Bwana apewe sifa.